Neno letu ambalo tunaenda kujifunza kwa wakati huu mfupi ni tunatoa katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2, ambapo Biblia inazungumzia kwanza, inaanza hitimisho ya uumbaji, lakini pia inaangalia sana katika mpango wa Mungu kwa ajili ya swala la kushusha ndoa duniani, ambapo Adamu alivyoumbwa kimsingi alikuwa mwenyewe kutoka katika ardhi ya mavumbi aliumbwa, na baada ya kuumbwa alikabidhiwa bustani ya Edeni, na lengo kubwa la kukabidhiwa bustani ya Edeni kubwa hasa ni kwa ajili ya Mungu alisema mwenyewe ni kwa ajili ya kuilima na kuitunza. Lakini baada ya hapo aliona upweke mkubwa sana, akamtengeneza Eva kutoka katika mwili ule ule wa Adamu. Naomba tuangalie sasa mpango wa Mungu kwa ajili ya ndoa. Mpango wa Mungu kushusha ndoa ni nini? Mpango namba 1, Mungu mwenyewe anasema ili mtu akamilike lazima awe na mwenza. Lakini kama kuna sababu zingine tunafahamu, kuna vifo na kuendelea huwa inatokea. Lakini mpango wa Mungu kushusha ndoa, namba 1, mpango wa Mungu ni swala la kutumika duniani, kumtumikia Mungu katika usahihi wote, katika utimilifu wote. Kwa namna gani? Mwanamke anapoingia kwenye ndoa lazima afahamu anao wajibu wa kuchochea kwa namna ya maombi ili mwanaume asimame katika nafasi yake akiwa duniani. Kwa hiyo mwanaume hamtafuti mwanamke kwa ajili ya mambo mengine. Hapana, ni kwa ajili ya kutimiza mpango wa Mungu wa mwanamke kuwa kama msaidizi, achochee kile kilichoko ndani ya mwanaume ili kikue na kutumika katika jamii, kuanzia kwenye familia mpaka taifa au dunia nzima. Lakini pia mwanaume anayo nafasi kubwa anapoingia kwenye ndoa, majukumu yake makubwa, Biblia inasema mwanaume na ampende moja kwa moja mwanamke wake. Lengo kubwa ni nini? Lengo kubwa, mwanamke anapopendwa moja kwa moja, kwanza ni maelekezo ya Mungu. Lakini jambo lingine la kufahamu, mwanamke anapata nafasi kubwa ya kuwa katika sehemu ya malezi. Lakini pia kwa sababu ni maelekezo ya Mungu, mwanaume anapompenda mwanamke, yani kumthamini, yani kumjali, yani kumsikiliza, mwisho wa siku ndoa inakuwa na amani, maendeleo huonekana. Lakini kinyume na hapo, ujue mabaya yatakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tushaanza kuelewana? Watu washaanza kuchoka. Kwa hiyo moja kwa moja mpango wa Mungu mkubwa ni huo. Kwa hiyo wewe mama ambaye una ndoa yako, wewe baba ambaye una ndoa yako, lakini hili tukio la leo, Mheshimiwa Filibert na misezi wako, jifunze haya kwamba mmekuwa mwili mmoja. Sasa mchocheane kwa namna ya kila mmoja, kile Mungu alichoitiwa kikue zaidi na zaidi, na kinakuwa kama mwanaume utakuwa kwenye nafasi yako, mwanamke utakuwa kwenye nafasi yako. Yaani kuwa mwana maombi, mwanaume kumpenda mwenza, mwanaume kumpenda mwanamke wako, mwanamke pia kumtii mwanaume wako, na Mungu awabariki sana.
Amen.
Sasa mchungaji, omba kwanza sasa. Mwanzo siliomba. Au niombe mwenyewe mtumishi wa Bwana mtarajiwa.
Basi nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Fumba macho niombe. Asante Bwana Yesu kwa yote. Mnamaliza neno?